It is what it is. It's another time. Iko kama ilivyo, ni muda mwingine tena tunakutana hapa hapa kupeana zile updates zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, habari kubwa la kubwa ni kuhusu kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia kikosi cha Young Africans. Vikosi hivi viwili vinaonekana kuwa tishio kwa sasa kwenye ligi ya Tanzania NBC Premier League sasa hivi imepambwa na nakshi ile ya vikosi viwili vya Simba pamoja na Yanga. Vikosi vya Simba na Yanga. Simba na Yanga ndio klabu pekee ambazo kwa sasa hivi Tanzania zina uhakika wa kupata matokeo popote nyumbani au ugenini. Lakini ushindani wao ni mkubwa sana mpaka sasa hivi. Sasa watu wanashindwa kuelewa au kuchambua au kuchagua kwamba nani pengine anaweza akaenda kubeba kombe la NBC Premier League, japo ligi bado mapema, of course ligi bado ndio inaanza, lakini ushindani umekuwa ni mkubwa sana kiukweli, ushindani ni mkubwa sana mpaka sasa hivi. Vilabu vyote hakuna timu ambayo imepoteza mchezo, wote wamecheza michezo yao wameshinda kwa kishindo. Kwa hiyo hiyo ndio inaonyesha kwamba jinsi gani vilabu hivi vimejipanga, lakini licha ya kwamba vilabu vyote vimejipanga, lakini bado ligi ni ngumu, bado ligi na ushindani mkubwa sana, lakini kwa macho inaonekana kama Young Africans inakuja kuwa tishio kubwa sana barani Afrika, inakuja kuwa ni timu ambayo itakuja kutisha sana japo na Simba Sports Club pia wao hawako nyuma sana, lakini Yanga inaonekana kutisha sana. Yani Yanga ya msimu huu inaonekana kama ni zimu linalotisha. Unajua zimu linalotisha likikuijia ndotoni usiku ulale wote wote zimu, ndo kama kikosi cha Young Africans sasa hivi kiukweli kinatisha sana. Wachezaji ni wageni wengi ambao wanacheza kwenye kikosi cha kwanza, lakini wameweza kumechi na wanaonekana kama ni wachezaji ambao wamewahi kuwa pamoja before, hawajatumia muda mwingi kufahamiana na kutambua, na wote tayari wameshaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Hicho ndio kitu ambacho vilabu vingi huwa vinakwama unapokuwa umesajili wachezaji wengi wapya, huwa kuna ugumu fulani hivi wachezaji kuelewana ili kuweza kupata combination, lakini kwa upande wa Jangwani haijawa hivyo, watu wanapiga boli kama kawaida, ni kama walikuwa wote msimu miwili nyuma. Sasa hapa ndio unapata maana halisi ya timu kubwa, maana halisi ya wachezaji wakubwa ndio unapata hapa muunganiko ndani ya muda mfupi na timu inapata matokeo ya uhakika. Hiyo ndo klabu ya Yanga bwana. Yanga inaonekana kutisha sana, lakini kwa upande pia wa Simba, Simba nayo inaonekana kutisha sana pia ikiwa na mwamba pale Libasse Gueye pamoja na Clatous Chota Chama. Hawa ni wachezaji ambao kiukweli wanaibeba klabu ya Simba Sports. Lapo na Simba nao pia wachezaji wake hawako nyuma sana kiukweli, wamejipanga sana. Michezo mitatu amecheza, michezo mitatu hiyo hiyo amepata red cards, maana yake Simba ameshinda michezo mitatu wachezaji wakiwa pungufu, kitu ambacho kiukweli ni kitu kikubwa sana. Wachezaji wako pungufu, alafu michezo mitatu yote umeshinda. Hiyo ni kubwa sana kwa maana inaonyesha jinsi gani wachezaji waliobaki uwanjani wamekomaa, lakini pia wana uwezo wa kuipa timu matokeo. Kwa hiyo baada ya kuwa vilabu vyote vina ushindani mkubwa sasa, mashabiki huku wameanza kutambiana kwamba okay, let's go tuone nani atafika atamaliza raundi ya kwanza au mzunguko wa kwanza wa ligi ya NBC Premier League akiwa bado hajafungwa. Nani atamaliza akiwa na magoli mengi, nani atamaliza akiwa na points nyingi.
Twende mashabiki wameanza kushindana na kuchuana, lakini kwa upande wa vilabu vyenyewe au vikosi vyenyewe viko imara sana sana sana, viko imara sana. Tutegemea ushindani mkubwa kwenye ligi yetu ya NBC Premier League ambao unachagizwa ama unaletwa na vilabu viwili vya Simba na Yanga. Mimi sina la ziada, ni hivyo tu nilikuwa nakufahamisha. Sasa kwa upande wako wewe, sijui unaonaje, kipi klabu yako itatoboa raundi ya kwanza bila kufungwa wala kudraw? Tuandikie hapo ujumbe wako kwenye message, afu tutakuja kuruka nao next update. Mimi sina la ziada. Kabla hujaondoka, nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunaziandaa na kukuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.